Kumuuliza mwanamume ambaye ameamua kukaa muda mrefu bila kumpa haki yake mke wake, unatakaje? Yaani yeye akianza sasa kulianzisha la uasi, alafu akaja akaifanya sababu kwamba sasa mimi ningefanyaje, wewe utajiteteaje? Hawa jamaa, lile joto linazimwa na sisi, kila likipanda linazimwa na sisi. Sasa tukijifanya pia hamnazo, tukawa tunagomea kulizima, likija likawaka mpaka ukawa ni moto, basi tusitafute mchawi. Umeeleweka jamani? Uchawi utakuwa ni sisi wenyewe. Sheikh, nadhani nishalijibu. Nitafuta nishalijibu. Sasa Sheikh, uliza swali lako. Ni unyanyasaji kumnyima mwanamke haki yake, tuache. Na ni unyanyasaji kunyimana akina mama, kuwanyima wenye mali zao ni unyanyasaji, tuache.
Salamu alaikum. Swali langu lasema hivi, ubahatike Muislamu uoe mke ambaye ana mali zake, sawa. Sasa swala hili wewe unatembea tembea ukutane na Muislamu mwenzako, pengine nioa bwana, waanze kumuelezea nioa, lakini ndio mwanamke ambaye ana mali zake. Kaniambia usipate tabu, nyumba iko, kitanda kipo, friji, TV, njoo uishi hapa. Wewe vile mnyonge mnyonge kaenda kaishi pale. Unamweleza yule rafiki yako Muislamu mwenzako, akwambia hiyo ni bid'a bwana. Mume hataki kukaa kwa mke, wewe ndio kichwa. Na hapa hadithi husoma hapa wakati wa Jumanne, wakula muhdathatin bid'a wa kula bid'atin dalala. Kwa hiyo bid'a mimi sijui, je, hii katika bid'a kwenda kukaa kwa mwanamke ambaye ana mali?
Sheikh, mbona umekasirika? Muhimu. Swali lake anasema sasa hivi kuna wanawake wengi sana wanahitaji ndoa, sio? Na Mwenyezi Mungu anatoa riziki anavyotaka, sawa? Imetokea mama mmoja ana uchumi mzuri, yeye anasema kila kitu nacho, mimi nahitaji mume tu, na kuishi hovyo kama mbuzi mimi siwezi. Kwa hiyo bwana, wewe umekuwa ni katika watu waliopointiwa, au wakati wewe unaanza kuposa ukaambiwa kwamba yule ni zaidi ya mwanamke, yule ana uchumi mkubwa kweli kweli. Sasa yule mwanamke akakwambia, mimi bwana, ukinioa swala la tutalala wapi sio shida, tutakula nini sio shida, mimi njaa yangu ni wewe. Kama sifa kuu ya Uislamu na tabia njema vipo, hili swala halina ubaya na sio bidaa, ni jambo ambalo alilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe.
Takbir!
Bi Khadija jamani, alikuwa maskini?
Bwana hela huyo.
Alikuwa maskini?
Alikuwa tajiri.
Sasa wewe umepita kwenye sunna,
Allah.
umeeleweka? Lakini tahadhari, isiwe mali ya mwanamke ndio sababu ya kumfanya wewe kumwoa. Ikiwa wewe unakwenda pale kwa ajili ya mali, unakosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tunkahu almar'atu li arba. Alitumia fi'lu mabni lilmajhul kwa kuzungumzia kawaida kwamba adatan
Kawaida vile iko.
Tunkahu almar'atu li arba, kwamba ukiangalia waoaji wengi uoaji wao huangalia mambo manne. Kuna ambao humoa mwanamke kwa uzuri wake, kuna ambao humoa mwanamke kwa ajili ya mali yake, kuna ambao humoa mwanamke kwa sababu ya heshima, hasabu na nasabu yake, sio? Na wengine humoa mwanamke kwa ajili ya dini yake. Mtume akasema, nani bora katika hao? Fa dhati din taribat yadak, chukua mwenye dini utakuwa umepata faida. Ina maana amedelete zile sababu tatu: uzuri, nasaba pamoja na nini na mali.
Lakini kwa mjibu ya ulama, ikiwa mwanamke dini anayo na haya mengine yamekamilika, nenda kaoe kwa sababu ya ile moja ya dini, kwa sababu Mtume hajasema mwanamke mwenye dini na nasaba nzuri asiolewe, mwanamke mwenye dini na mali asiolewe, mwanamke mwenye dini na sura nzuri asiolewe. Lakini amekataza katika hadithi nyingine, usimuoe mwanamke kwa sababu ya mali yake, usimuoe mwanamke kwa sababu ya nasaba yake, usimuoe mwanamke kwa sababu ya mali yake, ya uzuri wake. Amekataza na akasema uzuri wake utakuwa ni mtihani. Wewe unayemwona ni mzuri kweli kuliko wote, kila mtu anamuona hivyo. Kwa hiyo watamyumbisha wasela mtaani, utakosa amani na kadhalika na kadhalika, sio? Kwa kuangalia hayo tu bila ya dini usifanye, lakini dini ipo, haya yote si kikwazo. Mmeeleweka jamani? Mmeeleweka? Kwa hiyo kama dini ipo na haya yote yamekamilika, ukamwoa, wewe umefuata sunna, sio bidaa. Mmeeleweka jamani?
Naam.
Haya, mwingine.
Swala lingine ndio hilo kutoka kwa mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Endelea na swali lako.
Imetokea kuwa umeishi na mke wako kwa miaka mingi, lakini sasa imefika kipindi amekubania miaka miwili hataki kukupa shughuli.
Mwanamke
Miaka miwili.
Sasa ukimuuliza anakuambia mimi bwana, unaona nimeshakuwa mtu mzima, lakini na wewe hutaki kwenda kinyume cha sheria. Leo ukifanya maamuzi ya kumpiga mweleka utakuwa umefanya makosa.
Umemuelewa huyu mzee? Mzee kaeleweka? Haya, mimi narudia swali lake. Yeye mfano mtu ana mke wake, sio mzee. Mtu ana mke wake, wote ni watu wazima, na ng'ombe hazeeki maini, sio?
Kawaida
Mzee bado anachaji vizuri sana.
kabisa.
Bibi anakwambia nimeshachoka mimi. Haya mambo tena, mimi uko siko miaka miwili. Na huyo ndio tegemeo la mzee. Sasa kila kiombwa yeye analeta hivi na vile. Sasa mzee anasema, sasa nikipiga mweleka nikachukua mwenyewe kitu changu, kuna shida? Ndio swali lako? Hakuna shida. Hakuna shida. Jibu ni hakuna shida. Wewe shamba la kwako, wewe unaingia shambani kwako, kuna shida wapi? Hamna shida. Sasa cha kueleweka ni hiki kwamba ng'ombe hazeeki maini, kwa maana mwanamume hazeeki nguvu yake ya jimaa, lakini mwanamke huzeeka. Tukirudi katika sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufiwa na mkewe Bi Khadija radhiallahu anha, mwanamke wa kwanza kumwoa alikuwa Bi Sauda radhiallahu anha. Alipomwoa Bi Sauda alikuwa ni mtu mzima, aliishi na mume wake vizuri tu, akijitahidi kumridhisha mume wake, lakini baada ya muda akaja Abubakari anamtaka Mtume ameoe Bi Aisha. Mtume aliuliza, mbona mdogo? Sayyidina Abubakar akasema, huyu ni mdogo sawa, mimi nachotaka ufunge ndoa naye, alafu nitaendelea kuishi naye mimi mwenyewe, siku akikua mimi nitakuletea mkeo. Sawa? Mtume akasema sawa, akafunga ndoa na yule binti wakati kabla hajafaa kuingiliwa, sio? Lakini akaendelea kukaa na babake kwao. Historia inasema kwamba miaka miwili kamili alipokuwa mkubwa, Mtume aliambiwa kwamba mkeo kashakuwa mkubwa, akishakuwa amemaliza hedhi yake nitakuletea. Baada ya bibia kukua kule Na akaambiwa na kuandaliwa kama mke halali, aliletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Harusi ilipita, Bi Aisha akawa mke mpya. Mtume alionekana kupendezwa sana na yule mke mpya. Bi mkubwa Bi Sauda aliona ile kama sasa mume wangu amepata kipenda roho wake. Sasa mimi kwa kuwa ya mambo nakwenda naye tu kwa dharura, hebu nimuombe mume wangu, mimi huko najisikia uchovu, mimi ile siku zangu mimi nataka nizitoe sadaka kwa Aisha. Katika tendo hilo tu uwe kwa Aisha, mambo mengine ndio kwangu mimi ni mkeo. Mtume alimuuliza, ushamwambia? Sema sijamwambia. Mwambie kwanza. Akaenda akamwambia, bibie, karibu karibu mke mwenzangu, mimi ni mtu mzima, mume wangu amekuoa, nadhani unapendeza kwake kama mimi nilivyokuwa nikipendeza kwake katika ujana ule, lakini nataka nikupe zawadi zile siku zangu mimi za kustarehe na mume wangu, nataka nikupe, unasemaje? Mwenzangu akasema, mbona nitakushukuru sana dada. Hamna shida. Akaja Bi Sauda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kakubali. Mwambie kama kakubali, wewe bado msimamo wako ni ule ule. Akasema ni ule ule. Akasema sawa, nami nimekubali. Watatu wenu nimekubali. Hii inaashiria nini? Kwamba mama zetu hawa baada ya umri fulani jambo hili huwa linakuwa kwao ni kero badala ya raha. Hilo tulifahamu. Hilo tulifahamu hivyo. Lakini kama utaona kwamba au mimi kila vitu hivi wala simuui, wewe una ruhusa kufanya hivyo ulivyosema. Shukrani. Mwingine? Na
Swala ndio hilo.
swali lipo hapa. Swali limetoka kwa kina mama.
Maswali mengi tu.
Sema mume wangu hana kazi, lakini ikifika kila Ramadhani yeye aoa. Wewe yani sasa nashindwa nini mweleweje?
Kazi anayo.
Pesa akitoa za familia ni 50 au 100. 50 ya Kenya au 100.
Alhamdulillah.
Kila siku anaoa Ramadhani ikiingia. Na wewe unaishi kwa maisha ya shida. Mimi ni mweleweje? Umeeleweka vizuri?
Vizuri tu.
Inamaanisha ni mchapaji siku zote.
Huyu mwanamume namuhusia afanye uadilifu.
Taratibu taratibu.
Na maana unapooa
Makenikeni.
kuna gharama kule. Sasa kama huna kazi unajikusanya kidogo kidogo, basi utunze familia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sadaka bora aitoayo mtu ni ile anayeitoa kwenye familia yake. Sasa usiibane familia ikaishi maisha makali magumu, kumbe unajikusanya kuoa mke mwingine. Nimeeleweka jamani? Kwa hiyo tunahusia uadilifu. Tukiwaacha wanawake kwamba bwana tafuta mwenyewe bwana, mimi nitafanyaje? Wenyewe tunaona. Sasa tatafuta mpaka atatafuta katika misingi ambayo sio sahihi.
Na kama kila Ramadhani elekea huyu Ramadhani kisha anaacha.
Sasa yeye anaoa kila Ramadhani na Ramadhani ikiisha anaacha. Alafu anaoa Ramadhani nyingine ikiisha anaacha. Kwa kweli tuwe waadilifu. Wakati mwingine tunakera.
Huwa na shida ya kula.
Imeeleweka jamani? Imeeleweka hilo? Maana unakera kama huna kitu, ona ile gharama za kuoa unapata wapi? Na maana wewe huna hela, lakini wewe una akiba ambayo ipo, tunaweza tukasurvive. Ukiona huna uwezo wa hayo, basi tengeneza kijimradi halali pale nyumbani ambacho atakisimamia mama watoto, ili mradi hata ukikuta kuna kitu kimeingia katika familia, ujue kwamba kimetokana na mradi ule ambao wewe umeutengeneza. Umeeleweka jamani? Tengeneza kijiframe pale, weka chumvi tu Pale mtaani watu wote wanunua chumvi pale, na wewe uleta chumvi pale, basi najua kwa mradi wangu mke wangu nimemwekea mradi wa kuuza chumvi pale. Ukikuta kuna chochote.